Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV Online. Kama kawaida yetu, leo nimerudi tena kwa mara nyingine kwa kuletea kile kipindi chetu cha mtaani kwetu. Nimebahatika leo kukutana na mama mwingine, mengi mtayapata kujua na kuyasikia kupitia yeye mwenyewe. Mama, kwa jina unaitwa nani?
Safi Wabangwa.
Safi Mabangwa.
Wabangwa.
Safi.
Wabangwa.
Ah, okay. Nilikuja kukuona ili nipate kuongea na wewe mawili matatu kuhusu maisha yako halisi. Nilitaka kujua hapo unaishi ni nyumbani kwako au vipi?
Ni kwangu. Ni kwangu.
Ni nyumbani kwako. Unakaa peke yako au una familia?
Na familia.
Na je, vipi una mume na watoto wangapi?
Sina mume. Niko na watoto tu.
Wangapi?
Watatu.
Katika baadhi ya watoto kuna wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Wanaume wawili na mwanamke.
Okay, sawa bibi. Kwa jinsi ninavyoona unadai kwamba hapa ni nyumbani kwako. Je, na vipi kuhusu maisha yako kibinafsi, unajiendeza vipi au unaweza kuwa unajishughulisha na kazi gani?
Mie maisha ni ya ugonjwa tu. Natawanika na ugonjwa. Ugonjwa ndio mwenyewe natawanika nao.
Kwa hiyo unapenda kusema kwamba hauna kazi yoyote ambayo unaifanya kwa kutatizwa na ugonjwa. Na ni aina gani ya ugonjwa hususan unakusumbua sana?
Ugonjwa wangu ni miguu tu, miguu na kiuno. Kiuno kinavunjika na mguu mmoja.
Na maradhi yako hayo unakuwa nayo muda gani? Miaka, miezi, wiki?
Miaka, nasema mwaka, inaweza kuwa mwaka.
Sawa bibi. Licha ya kwamba una matatizo, na ni aina gani za dawa unazipata na hizo dawa unazipata kivipi? Maana umeniambia kwamba hauna kazi yoyote unayoifanya. Dawa unakuwa unaipata kupitia njia gani?
Mie dawa sipate, nilipima moja ya kishenzi, nilipima wapi, sipate hata ya kizungu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hadi sasa hali yako haijawa vizuri kwa sababu unatumia dawa za kienyeji, haujawahi kwenda hospital, haujawahi kufanya testi zozote, haujawahi kuonana na waganga, si ndio?
Ndio, nakosa pesa za kuangalia kwa mganga.
Na wale watoto ambao unaishi nao hapa katika familia yako wanajishughulisha na kazi gani?
Mmoja alikuwa anafanya nani hii vya kubola majiwe. Aliacha anaenda kumasomo, anaingia kumasomo. Hivi hatuna kazi.
Na vipi hali ya kula na mambo mengine?
Kula itakuwa matatizo sana juu sina mtu mwenye atakuwa anatafuta hivyo.
Sawa sawa, nimekuelewa. Unajua kupitia TV yetu hii inaitwa Tanganyika TV, kuna watu wanakusikiliza na wanakufuata. Unaweza ukatoa maoni gani? Unaweza ukataka wafanye kitu gani kupitia hali yako unayoishi wewe?
Hali yangu sisikii mzuri.
Kupitia watu ambao wanakufuata saa hizi, maana hapa tulipo kuna watu wanakusikiliza, kuna watu wanakufuata. Unaweza ukawaambia wale watu nini kupitia maisha unayoishi, wakusaidie nini? Wajitume kivipi kuhusu matatizo yanakusibu wewe? Maana unasema kwamba unaishi na watoto, hufanyi kazi, unaumwa, hupati dawa. Unaweza ukataka watoe msaada gani au mchango gani kwenye maisha yako?
Mie mchango napenda nipe vyakula tu na franka.
Wakupatie chakula, hela ya kupata matibabu. Sawa sawa. Sawa ndugu mtazamaji, kama unavyotuona bibi umemsikia malalamiko yake, anaishi hapa na watoto wake, maisha yenyewe ni ya kubangaiza bangaiza, hana chochote. Unaweza ukawa na chochote cha kumsaidia, cha kumjali, unaweza ukatoa msaada wako kupitia Tanganyika TV Online. Sawa bibi, mimi nimekuelewa na kila nilichokuuliza umenijibu. Naweza nikasema kwamba kwa upande wangu nimeridhika. Ila kidogo nilikuwa nataka kuulizia bibi, wewe ni kabila gani?
Mie niko Msing'endo.
Msinyendo anapatikana kwenye kabila gani?
Bembe na huku biko mingi.
Okay, wewe ni Mbembe yani. Sasa kuna baadhi ya watu wanakufuata wenda hiyo Kibembe wanakielewa, lugha yako ya asili wanaielewa. Ningependa wadokezee kidogo kwenye lugha yako, yani uongea katika lugha yako ya asili, utoe malalamiko yako, uambie matatizo yako na unachokijisikia kwenye lugha ya asilia.
Niseme ine shile nilimbembe na ine vino ni mwangai amanga na bulwachi ukulu. Ukulu umwabashamanga imono emwabashamanga nkongo mwabashamanga sina weza etata mu achati yoso oshimu uya. Mpaka hano tu ni ane hano nicho bino mwana tana choma somo shinalya. Na ungi vino aso yo masomo shimu mpata falanga tatushi ile lungi. Naisaidiana na ine oso shi ili ningena angetele msaada nosi. Iyo ni mulila.
Sawa sawa, najua ndugu mtazamaji umepata kumsikia bibi amefikia katika hatua ya kuongea kwenye lugha yake ya asilia. Najua kama wewe kweli ni mmoja wao utamjali sana. Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV Online, kama unavyomshuhudia bibi hapa, haya ndo maisha yake. Anakumbwa na matatizo mengi mno, mengi mno, hata kutembea hawezi. Ila tunakuomba wewe kama mzalendo, kama unaweza kuwa na chochote cha kuongea aidha cha kufanya kuhusu bibi huyu, tunakuhitaji kupitia namba zetu hizi za TV, Tanganyika TV Online. Toa msaada wako, utafika, na utakapomfikia bibi, najua tena utakuwa wa kwanza kushuhudia anavyopata msaada huo na kuupokea.